Ni takribani mwongo mmoja sasa tangu kutokea kwa visa vingi vya raia kuangukiwa na mawe, nyumba kuporomokewa mawe, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha raia kupoteza maisha, lakini vile vile kupata vilema vya maisha. Hali sasa imekuwa tofauti, na hii ni mara baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutoa leseni ya kurasimisha makazi, leseni ambayo inamruhusu raia kujenga katika eneo sahihi. Bwana Pasco yeye ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia visa hivi, na hapa anaeleza hali ilivyokuwa.
Ilikuwa ni mwaka 2003 mwezi wa 4. Kuna huo ukuta ulikuwa umejengwa nyuma ya nyumba hapo. Mvua kipindi mvua ilikuwa inanyesha sana. Ilikuwa inanyesha ikawa ime crack. Sasa hiyo siku kaka yangu mmoja ambaye alikuwa ambaye sasa hivi hayupo, aenda kujisaidia uani. Mwe chicho nicho kilikuwa kimebomoka. Ajisaidia uani. Na tukamwona anatoka speed huko ndani mpaka akaruka akakimbia huko chini. Anatoka tu hivi na huo ukuta na wenyewe ndio kwa umeangukia nyumba, chumba kimoja na chumba kimoja na sebule. Huyu alikuwa bado mdogo anatambaa tambaa, mtoto wake mdogo wetu. Ndio ile meza ikaenda, ule ukuta ndio kaenda ulivyoanguka, kuna meza fulani ambayo iko chumbani ndio ikaenda ikamkinga yeye iko chini. Ndio akawa amemtoa. Basi lakini kama wangekuwa ni watu majira kama vile ya saa mida kama hii majira ya saa 9 alasiri kama inakimbilia saa 10. Na kipindi hicho hicho tu ambapo nyumba imeanguka, walikuja hadi waandishi wa habari wakapiga picha. Tokea hiyo nimeanza mpaka sasa hivi ni miaka karibu 10 na kitu, miaka kama 18 hivi. Miaka 18 imepita sasa. Hatusaidii chochote. Tofauti na changamoto ambayo ya kwetu ile iliyotokea mwaka 2003, jirani yangu hapo mwaka 2007 majira ya saa 6 usiku kalikuwa kananyesha kamvua kadogo kadogo. Naye kuna jiwe liliporomoka likawa limegonga ukuta wake likawa limemfukia ndani, lakini bahati nzuri majirani wakawa wamewahi kwenda kumuokoa pamoja na mtoto wake, lakini akawa majeruhi, akawa amekimbizwa hospitali ya Butimba. Mawe pia yanaleta maafa kwa jinsi kama jinsi yani tulivyojenga mlimani na ule ujenzi wetu wenyewe wa shida shida, ndio hivyo mawe yenyewe ndio suluhisho, na huo mlima huo ni shida sana. Niomba serikali kwa sababu yani mimi sina choweza kuambia kwa sababu yani hata kama ukiwaambia watekeleze kama kitu ambacho wanatekeleza, kwa sababu hata nyumba mimi ndio nilikuja nikairekebisha baadaye. Unaona, nyumba ilibomoka, wengine wakawa majeruhi, lakini sio kwamba waliumia sana. Bahati nzuri watu walikuwa hawamo humo ndani. Sasa serikali hata mkiwaambia sasa ni yani sina choweza kuambia kwa sababu hamna ambaye aliyeumia aba amezurika sana. Ni ndio hivyo, sina la kuweza kuambia.
Ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Azimio hapa Igogo, ambapo matukio haya yalikuwa yanatokea mara kwa mara, yeye anathibitisha kuwepo kwa urasimishaji wa makazi pamoja na viwanja, kitu ambacho kimesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta amani na kurudisha furaha ya wakazi wa eneo hili hapa jijini Mwanza.
Jina naitwa Deogratias Alphonse Mtalengelwa, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Azimio. Kwa kweli kufuatana na hii hali halisi ya kuwa na mawe mengi mlimani yamepungua kutokana na baada ya mbunge wa wilaya ya Nyamagana kuomba watu wapewe leseni za makazi, na serikali ikaelewa kwamba kweli leseni za makazi zina umuhimu na wananchi wakaelewa kwamba sasa watakuwa na uhakika kukaa mlimani bila matatizo. Basi watu wakajitolea wakawa wanajenga kwa bidii. Kwa hiyo huo utata uliokuwa unatokana na mawe kuwa mengi ukawa umeisha, sababu mawe sasa ndio yanatumika kujenga, mengine yakawa yanatumika kutengeneza barabara, hivi kusudi kutengeneza viwanja na mawe yakawa yameisha.
Wahenga wenzangu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na hili limethibitishwa hapa katika mtaa huu wa Igogo. Raia wamejaliwa sana, lakini vile vile wavuja jasho na wale wapiga kura wamefanyiwa kile ambacho wakiahidiwa kila siku katika kampeni. Kutoka hapa Igogo, Mohamed Yusuf, Epic TV, si kikawaida. Epic TV, si kikawaida.